Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Kinara wa Azimio Raila Odinga sasa anasema kuwa Wakenya wamekosa imani kabisa na serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto, haswa baada ya hotuba yake ya kitaifa akiwa bungeni siku ya Alhamisi. Odinga amesema kuwa Wakenya wamejipata kwenye hali mbaya haswa kutokana na semi na ahadi za uongo ambazo serikali imekuwa ikitoa kila uchao. Kulingana na upinzani, rais na vikosi vyake hawana namna hata ya kusuluhisha tatizo la kudorora kwa uchumi. Kama anavyoarifu mwanahabari Daniel Kariuki, haya yanajiri huku kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka akitangaza kuwa wataikabidhi ripoti ya maridhiano kwa Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga tarehe 22 mwezi huu wa Novemba.
Saa chache baada ya Rais William Ruto kutoa hotuba yake kwa taifa kuhusiana na mustakabali wa taifa, sasa upinzani umejitokeza kuikosoa hotuba hiyo ya Rais Ruto. Kinara wa Azimio Raila Odinga amesema kuwa Wakenya na taifa kwa ujumla hawana tena imani na serikali kubadilisha hali ya maisha.
If you ask Kenyans, are you better off today than you were at the time, this time last year? The answer will be obvious that we are in a deep hole. There is a devastating loss of trust and confidence in our economy.
Odinga ambaye pamoja na viongozi wa Azimio akiwemo kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka walihudhuria kongamano la mageuzi jijini Nairobi, amesema kuwa serikali imekuwa na mbinu isiyosaidia Wakenya, mbinu anayosema ni ya kutoa ahadi baada ya ahadi bila kutimiza lolote.
We have said today that the cost of living is real and is killing the people. It has to be addressed if you are going to actually relieve the plight of the people of this country. And you're not going to set this broadly by mere rhetorics, by talking and making promises to the people, empty promises.
I am in the government side, but whenever there is an issue, I have to stand out and say what is in my mind. That is very important. When the opposition also have a problem that we as young leaders are not complying with.
Kuhusiana na gharama ya maisha, Odinga amesisitiza kuwa lazima serikali ing'amue namna ya kushukisha bei za bidhaa, la sivyo hali itakuwa ngumu zaidi.
If you listen to the State of the Nation address yesterday, if you are talking to some people who are living in planet Moon, no nation is beyond reconstruction and transformation. All it takes is leadership.
Why should I get the Hustler Fund and then the next level I still have to go to the bank? The reason why the Youth Development Fund was created is so that these young people don't have to go that direction.
Haya yanajiri huku Azimio wakishikilia kuwa kuna haja ya serikali kupunguza ushuru ambao wamezidi kuongeza, wakisema kuwa biashara zinaathirika na nyingi kukosa faida, hivyo huenda zikafungwa.
The other thing is on the scholarship.
Wakati huo huo, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ametangaza kuwa ripoti ya kamati ya mazungumzo iko kwenye pilka pilka za mwisho na itakamilika hivi karibuni.
Now, these bipartisan talks, we should conclude with a report handed to both my friend William Ruto and my brother here on November 22nd. We are very clear. We don't want to stay there for longer than is necessary.
Odinga na Kalonzo wameahidi kukosoa serikali hadi pale watarekebisha mienendo yao. Daniel Kariuki,